Karibu Tuzo Online.
Basi la mnyama hili hapa likiwa linawasili kikosi cha Simba kuelekea visiwani Zanzibar bandarini, maandalizi ya dabi na mnyama. Mara ya mwisho kuelekea Zanzibar ilikuwa ni dhidi ya Al Ahly, mechi ambayo mnyama alipoteza bao 1-0 kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Kwa mara nyingine tena, utaratibu ambao kwa kiasi kikubwa sana ulikuwa umesahaulika, pengine haufanyiki kwa miaka ya hivi karibuni. Lakini sasa mnyama anaelekea visiwani Zanzibar, maandalizi ya dabi. Zamani ilikuwa kawaida sana kuona mnyama ama Yanga akielekea visiwani Zanzibar dabi inapokaribia, na unaona kuna hisia tofauti hapa bandarini, mashabiki ambao wengine wakisema hao, wengine wakiwa wanashangilia kikosi chao cha Simba. Dabi ni tarehe 20 na leo mnyama yeye anaenda zake Zanzibar visiwani kwa ajili ya kuweka kambi huko ya kujiandaa na mchezo huo. Lakini pia Ahmed Ally anasema sio mchezo huo tu, hata michezo mingine ambayo imebaki ya ligi wanaenda kujiandaa huko visiwani Zanzibar, ambako baada ya dabi tu tarehe 23 24 nafikiri watakuwa na mchezo mwingine wa ligi. Utaratibu uliokuwa ukifanyika zamani, yule ambaye anawahi visiwani Zanzibar au mwingine akienda Bagamoyo, sehemu ambazo zilikuwa maarufu sana kwa hizi timu kwenda huko kwa maandalizi ya dabi. Lakini kwa hivi sasa mambo ndo kama ambavyo unaona, na kikosi cha Simba kinaianza au kinaanza kuelekea visiwani Zanzibar namna hiyo, wachezaji wakiwa wanaanza kutoka hapa kwenye basi hili la mnyama ambalo limewaleta wachezaji kuelekea huko visiwani Zanzibar. Mizigo pia ambayo wameibeba, kama unavyojua huko visiwani Zanzibar sio sehemu ambayo wanakuwepo mara kwa mara. Na kocha Selemani Matola Velon, nyota wa zamani wa kikosi hicho cha Simba, Mzamiru Yasin pia wakiwa ni wa kwanza kabisa kuanza kutoka ndani ya basi la mnyama Simba. Kibu Dennis mkandaji huyo hapo, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, captain msaidizi, moja ya nyota wa kutegemewa sana kwenye kikosi cha Simba. Mambo unaweza ukanyanyua kidogo, maana hayo na nanilio. Lakini pia Sadio Kanouté Putin wenyewe wanamuita hivyo, kiungo mkabaji wa kikosi cha Simba anaonekana pale kwa mbali. Lakini pia meneja wa kikosi hicho cha Simba Michael Igendia huyo hapo anaitumikia pia Taifa Stars, mwamba kabisa huyo hapo. Mashabiki huku ni hisia mchanganyiko, wenye hao wanasema hao. Sadio Kanouté huyo hapo, Enoch Inonga Baka Varane, wapo wanaopiga makofi na kuna mvua pia ambayo inaonyesha hapa. Edwin Barua, nyota wa kikosi cha Simba ambaye amesajiliwa dirisha dogo akiwa ameshuka tayari naye kwa safari. Bwana mdogo huyu Chasambi akiwa naye anaanza safari. Huyu hapo mwamba kabisa Saido Ntibazonkiza pamoja na Fred Michael Funga Funga, Jobe, Babacar Sarr, mwamba kabisa huyu hapo David. Na mwamba Lusaka ameibua shangwe kweli kweli. Makofi yamekuwa mengi sana kwa mwamba wa Lusaka, tofauti na Kuzomea ambako kunaendelea. Huyu hapo Hussein Kaz, beki tasa wa kikosi cha Simba. Mwamba kabisa Ayub Black Lady ambaye hakuwepo kwenye michezo kadhaa ndani ya kikosi cha Simba. Wilson Onana, Ali Salim, Chefondo Malone, Luis Jose Miquissone, mwamba kabisa Konde Boy, Israel Patrick Mwenda, Aubin Kramo, nyota wa kikosi cha Simba huyo. Haitumiki Simba lakini bado yupo. Kutokana na majeraha aliondolewa kwenye listi ile, lakini bado ni sehemu ya kikosi cha Simba. Shomari Kapombe, Baba Esther, huyo hapo beki kitasa namba 2. Fabrice wa Mangoma, Karabaka, nyota hao wa kikosi cha Simba. Na unaona mashabiki hao ambao walikuwa wakiendelea na
Watazama katika hapa kwa ajili ya
hisia mchanganyiko, baadhi wanasema tuacheni na Simba yetu, acheni tuwe, wengine wanasema nani anaongea. Yote ni katika kutetea furaha yao, wenye kutetea furaha na wengine kama ambavyo mambo yanaendelea.
Simba kama TANESCO muda wote umeme
Nimesikia moja ya kahuri hapa ambayo na wewe unaweza uka na mwamba anakuambia Simba kama TANESCO muda wote umeme unakata. Na unaona wenye Simba yao wakiwa wanamfuata, ambia wewe bwana, vipi bwana, usituzingue. Kocha wa kikosi cha Simba Hak Benchika, lakini pia akiwepo kocha msaidizi wakiwa wamewasili hapa bandarini, safari ya mnyama kuelekea visiwani Zanzibar. Naona wasaidizi wake. Basi la mnyama baada ya kuhakikisha wachezaji tayari
Mama, usimame hapo.
na unaona hapo basi la mnyama likianza safari ya kuondoka baada ya kuhakikisha wachezaji wamekwisha ondoka tayari kuelekea visiwani Zanzibar, kama ambavyo unatazama hapo basi hilo la mnyama. Bado kuna mizigo ambayo inatolewa baada ya hapo, ili basi hili ambalo limewaleta basi litakutana nao tena baada ya kikosi hicho cha mnyama kurejea.